Tunda Man, baada ya kuachia ngoma yako na Ali Kiba ilikuwa ukawa kimya kwa muda mrefu, ni kitu gani ambacho kilikufanya kuwa kimya?
Ya baada ya Msambinungwa nimekuwa kimya kwa sababu ya management. Management ina ratiba kubwa na wasanii wengi. Kwa hiyo tunapeana nafasi katika kuachia ngoma mtu baada ya mtu. Kwa hiyo management ndo ilikuwa imepanga hivyo kwamba Tunda Man akae kimya miezi 9 10, then aje na Mama Kijacho. Kwa hiyo tangu niachie Msambinungwa nimekaa miezi 9 mpaka 10 nafikiri, ndio nikaachia mwezi wa mwisho wa mwaka 2015 ndio nimeachia Mama Kijacho. Kwa hiyo ni management tu, taratibu wa kundi unavyokuwepo ndio ratiba inavyobidi kuwa.
Na tumesikia taarifa kwamba sasa hivi meneja ambaye anakusimamia ni mtu mwingine, sio Babu Tale tena. Hii ikoje?
No, meneja yangu ni Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella, ila meneja Babu Tale na Mkubwa Fella wana pilika pilika nyingi. Kwa hiyo kama Mkubwa Fella amweka Chambuso kama mtu ambaye anamsaidia, mtu ambaye anasaidia saidia vitu vidogo vidogo, lakini ya Moto Band wana Mkubwa Fella, lakini Chambuso ni anasimamia Moto Band, lakini kiongozi ni Mkubwa Fella. Kwa hiyo mimi ananisimamia Mjomba Idi kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo sitakiwi kumsumbua Babu Tale. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi nimefanya, lakini sio meneja yangu kwamba Mjomba Idi na Babu Tale ni mtu na mdogo wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisaidia tu kazi zangu za music kuhakikisha zinafika mbali. Then conclusion natoa Babu Tale kwa sababu yeye ndio mkuu wa kundi zima la Tip Top Connection.
Na kwa muda mrefu sana Tip Top imekuwa kimya, yani hatujasikia kazi ya pamoja ya Tip Top Connection.
Yep.
Tatizo ni nini?
Yo, tatizo ni kwamba kuna project za pamoja na kuna project za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo muda wa kutoa project ya mtu mmoja mmoja zimekuwa zimebana, tofauti na ngoma za kundi zimefanyika na zipo, lakini kwenye kutoka inasubiri kwanza Madee amalize, Tunda amalize, then Tip Top ndio inafuata.
Sio kwamba Madee naye ameanza kuimba sasa hivi, kwa combination yako na Madee imekuwa kama inakataa kwa sababu wote mmekuwa mnaimba au?
Ya uimbaji wa Madee tofauti na uimbaji wangu. Yaani tofauti kabisa. Madee anafanya hip hop melody. Hip hop melody ni hip hop, ni ile ile hip hop, lakini anatia tu melody ndani yake, ni mali tu kama goma la kuchezeka lichezeke. Lakini ninavyoimba mimi na ninavyoimba Madee ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Madee anachana pia, kwa sababu kwenye ngoma ya Abdu Bonge amechana. Kwa hiyo sio kama kuchana ameacha, anachana kwenye ngoma ambayo anatakiwa kuchana anachana, ngoma ambayo anatakiwa kuimba kama anaimba hip hop anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi na Madee tunapishana kwenye kuimba, na ngoma za kundi nishakwambia kama zipo ngoma za kundi. Kwa hiyo kinachotofauti ni muda tu, kwa sababu kama sasa hivi mimi nimechama Mama Kijacho, Madee pia anataka kuachia ngoma kesho mwezi wa pili. Kwa hiyo ina maana nafasi. Afu baadaye tukishakuwa tayari mimi niko na nafasi yangu na Madee na nafasi yake, ndio muda wa kuipeleka Tip Top mbele.
Na mtaa unavyosema na tunavyosikia kwamba meneja wenu wa Tip Top Connection Babu Tale amekuwa busy sana na kazi za Diamond kiasi kwamba amekuwa anawasahau nyinyi wasanii wake ambao ameanza nao. Hiyo ina ukweli au?
No, tofauti, yani mtaa ushasema amesema, lakini sisi kama ndani ya Tip Top Connection kwamba management tunaiona inavyoenda na Babu Tale anakuwa na so tu Diamond, kuna watu kibao wanawasimamia Babu Tale, kuna watu wengi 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 wengi, nikwambia hapa unaweza ukadata. Kwa hiyo katika na angalia mimi nafasi yangu ikoje na angalia Madee nafasi yake ikoje. Kwa hiyo nafasi ikoje kwamba tukimpa kazi zetu na support kama ilivyokuwa, basi tunaona maisha yanaendelea, kwa sababu kikubwa ni riziki zinapatikana. Kikubwa ni kwamba ingekuwa tumesahauliwa, hata hizo nyimbo watu wasingesikia Mama Kijacho sijui nini, wasingesikia Madee sio katoa ngoma gani. Kwa hiyo bado wana nafasi pia kina Madee, bado sisi tuna nafasi katika Tip Top. Kwa hiyo management inavyo, kwa sababu anatuambia kama sasa hivi kama Madee utoke, sasa hivi Tunda utoke. Kwa hiyo tunakaa tunapanga naye, tunajua hivi kama hivi. Kwa hiyo mimi naona sio tatizo lolote.
Baada sasa hivi tumeona umeachia kazi mpya ambayo inaitwa Mama Kija ambayo inafanya vizuri sasa hivi.
Ndio.
Utaratibu wa video ukoje? Manake soko la video sasa hivi limekuwa na competition kubwa sana. Kwa upande wako video yako umejipangaje?
Ya, nimefanya video ambayo, kwa sababu kufanya video kubwa unajua ni video gani? Kufanya video kubwa na kwa tu kamera kubwa, uandaji wa video unakuwa mzuri kiasi kwamba video inaweza kuplay sehemu yoyote. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nimeshoot video ambayo ina mahadhi ya Kitanzania kabisa, Lakini ina quality ya kupigwa sehemu yoyote. Kwa hiyo nimejipanga kwamba video ipigwe sehemu yoyote kwa sababu ina quality ya kutosha. Kwa hiyo lakini nimeizungumzia sana Tanzania, na mtu akiangalia video yangu anaona kabisa kuna uhalisia kabisa wa Utanzania deeply, tofauti na video zingine mtu anaact na magari makubwa na manyumba, lakini alafu nakutana. Lakini mimi nimeshoot video ambayo kila mtu, hata huyo mtu wa Ulaya akiona anaweza kama hii wapi, kwa sababu kuna mazingira ambayo mimi nimeyachukua ni mazingira ambayo kiukweli kabisa zinapatikana katika nchi chache ikiwemo Tanzania pia.
Kwa hiyo tutarajie kazi gani kwa mwaka huu 2016 ambao tumeuanza na ni bado mbichi kabisa?
Ya, ngoma ziko nyingi, ngoma ziko kwa mwaka huu na siku 17 ambazo siku ya 18 nimeachia video ya Mama Kijacho. Kwa hiyo ni speed, yani na speed kubwa sana kwa sababu Valentine Day na natambulisha video, yani movie ya Mama Kijacho. Kwa hiyo kuna movie ya Mama Kijacho ambayo inakuja ambao wamefanya Riyama na Mboto na mimi nikiwemo na watu wengine pia wasanii wakiwemo, ambayo Valentine Day siku ya wapendanao ndo naiachia hiyo movie. Alafu baadaye kuna ngoma nimefanya na star mmoja wa Nigeria ambao natakiwa kushoot South Africa. Pia kuna ngoma zingine zinakuja nimefanya na Mondi. Kwa hiyo na ngoma kama 4 ambazo zinatakiwa zitoke ndani ya mwaka huu 2016.
Diamond umefanya naye ngoma gani? Maanake kuna mwanzoni kabisa kuna taarifa nilisikia kwamba Diamond na wewe hamuendani kwa sababu ya wewe kuwa na ushikaji na Alikiba.
Ya, kwa sababu kumbukeni kwamba, au nikumbuke kwamba wakati nipo na huyo Alikiba na Diamond alikuwa rafiki yangu pia. Kwa sababu kama unakumbuka Stari Garama alikuwa nimeshoot video, Kiba yuko hapa, Diamond yuko hapa. Kwa hiyo kumbuka kwamba wote ni washikaji zangu. Kwa hiyo matatizo yao mimi sihusiki nayo kabisa. Kama Diamond akiwa na tatizo na Alikiba, wana matatizo yao wenyewe, wakikutana na bifu zao waendelee wenyewe. Lakini mimi nikikutana na Alikiba napiga naye story kama kawaida kama mwanangu, nikikutana na Diamond napiga naye story kama mwanangu pia. Na kitu kingine unakumbuka DMCO Diamond alishoot, mule aliact, kafanya hivi, kaingia hapa katoka na ile na kina Joti nini. Kwa hiyo Diamond nilikuwa naye pia, niko naye karibu. Diamond nani Alikiba nilifanya naye Msambinungo. Kwa hiyo wote niko nao karibu, wote ni washikaji zangu. Kwa hiyo wao wakizozana mambo yao, mimi siwezi kuingilia kati. Naacha na mambo yao, lakini mimi still bado mshikaji wangu Alikiba, bado mshikaji wangu Diamond. Wote ni washikaji zangu, matatizo yao nayaona tu, nayasoma kwenye magazeti, sitaki kuyafuatilia. Hata nikipo na Alikiba siwezi kumwambia vipi Mondi, nikaanza kumwambia Mondi, siwezi kumwambia vipi Alikiba. Kwa hiyo na watu na mambo yao yaendelee, ila wote ni washikaji zangu.
Sawa, naomba nikuulize swali lingine tofauti kabisa ambalo halihusiani kabisa na masuala ya muziki.
Yes.
Duniani kuna mabara mangapi?
Nianze kuhesabu. Ngoja nianze kuhesabu.
Sawa.
Bara la Afrika, bara la Asia, bara la Amerika. Nafikiri kuna hapo bora rudisha shule sasa mwanangu.
Kwa sababu hivi vitu kuna watu wengi hawavijui. Kwa hiyo tunataka
Asa ngani wewe kama mtangazaji sio kwa mimi kuna mabara yako 7 ama 5 6. Kwa sababu unarudisha shule ambayo shule una kitabu. Mpaka sasa hivi tuhesabu tumefika masomo ngapi?
Matatu.
Tumefanya Afrika, Asia, Amerika.
Matatu. Yeah.
Hapo hiyo wako baba sasa. Bado unarudisha shule je, serious kabisa unarudisha shule.
Ndio hebu tukumbuke tu.
Ba mapenzi watu wakapenda, na nkazawadiwa na benzi yuke livyoenda, na ghafla nikampata mupenzi nkajona napendwa, kumbe mupenzi kama Omi crazy ustando anaupenda, hagi mixa kisi kila nkitoka, apiki deire chips eti afui kucha zitatoka, uzuri wa sura na hipsi kwake imetosha. Baby nimekushindwa, umenifika hapa nimekuchoka, yani unabandika kope kucha bandika na sufuria, hata wigi wao kote popote wakija watakuzia. We unabandika nywele kidoti mbele, haujali familia tena, bingwa wa ndele sindano tele, ndo maana unajazia. We mwanamke gani kutwa upo saluni, una akili gani? Milioni unanunua sabuni.
Au una dili gani hapa town? Au kitundu cha shetani umegeuza dili we upate mbuni? Au vai nguo za ndani eti ukipita nteteme nteteme, weusi hautamani, acha ujichubue, wakisema waseme. Mambo ya kizamani kujifanya unazo, kumbe huna. Umeposti gari kali na nyumba kali, mbona hivyo huna? Kitaka uzuri uzurike japo kidogo, we binti wa dili kubwa, ila cha ajabu natoa ndogo. Nasema unabandika kope kucha, bandika na sufuria, hata wigi wao kote popote wakija watakuzia. We unabandika nywele kidoti mbele, haujali familia tena, bingwa wa ndele sindano tele, ndo maana unajazia.